Mpya wa fidia wa kidijitali ulioundwa ili kupunguza mzigo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kwa jamii zilizoathirika kwa kurahisisha malipo, kuimarisha uwazi na kuharakisha utatuzi wa kesi. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano amesema mfumo huo ambao tayari umeanza majaribio katika kaunti 6 unatumia ukusanyaji wa data kwa wakati halisi, uthibitishaji wa kidijitali na mifumo ya pesa kwenye simu ili kuwezesha malipo ya haraka haswa kwa madai ya chini ya shilingi 100,000. Hadi sasa shilingi milioni 10 zimetolewa huku jumla ya madai 804 yenye thamani ya shilingi milioni 29.5 yakisubiri kulipwa.
Is a model that aims at enhancing transparency first and foremost. Already, we have piloted 6 counties. This new method aims to accelerate claim processing through real-time data method, and we know that we will have good data collection, verification, and direct payments, and where possible, we will pay via mobile services like M-Pesa for claims and the amount of 100,000 shillings. So far, 10 million shillings have been wired to beneficiaries swiftly and transparently, with 804 pending claims set to follow soon. This system is both about efficiency and the restoration of dignity to those impacted by human-wildlife conflict. It is also about rebuilding trust in a shared conservation vision.
Towards that end, we are working on the Conservation Trust Fund as espoused in the law to make it stronger, to have all beneficiaries of wildlife contribute to the victims of human-wildlife conflict, that is members of the community who have to host this wildlife on behalf of the country. And we
Na